Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Hey, mambo ni aje? Wazima, natumaini bado mpo wazima. Leo siku nyingine tena, mimi ni yule yule, hapa ni pale pale MaujanjaOnline, na kauli mbiu yetu ni ile ile, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Na leo tupo kwenye Crypto Easy Learning. Hizi ni sub topic au tunasema bonus topic. Klasi zetu zinaendelea, ila hizi ni sub sasa, vitu vidogo vidogo vya kujifunza kwenye crypto. Na leo tunajifunza kuhusu shitcoin. Wote ni wazima, mimi ni mzima, lakini kabla tujaanza darasa letu tukumbushane tu, kama huja subscribe channel yetu, basi shuka hapo chini, ni kuna maandishi vyekundu, yani vimeonyesha hapo vyekundu, imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, vitabadilika rangi, itakuwa ni ya kijivu. Sasa nipanda hapa juu, kuna iko kimkono, iko kidole gumba kimeangalia juu, bonyeza hapo. Usisahau ku comment chochote kinachojisikia. Vile vile kujoin kwenye social media zetu, kujoin kwenye groups, link zipo kwenye description. Karibu sana MaujanjaOnline, na tuanze darasa letu. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Okay, shitcoin ni nini? Hiki ndio kitu cha kwanza tujue shitcoin ni nini. Shitcoin ni kama ilivyo tu jina lake, shitcoin. Yani shit kwa Kiingereza, watu wanajua kidogo Kiingereza, shit ni kinyesi. Tena kile cha mtu. Sitaki kulitaja lile jina ambalo linaweza likakera kidogo, lakini ni kinyesi ndio shit. Coin ni hizi coin, maanisha hizi coin za kwenye crypto ndio tunachomaanisha. Kwa maana yake hizi ni coin ambazo ni kama shit vile, yani hazina future, hazina uelekeo, hazina nini, hazina nini. Lakini amini ni kwamba zina faida. Ngoja tuendelee. Hizi ni crypto token ambazo hazina matumizi yoyote muhimu, zimetengenezwa kwa lengo la kujifurahisha tu. Kama jina lake lilivyo shit, ukimaanisha kinyesi, basi hizi coin ni sana kinyesi tu. Shitcoin zinasimama kama token ambazo zimetengenezwa na vikundi vya watu au hata mtu mmoja na kuingiza sokoni kwa lengo la kujifurahisha tu, lakini zinapopanda thamani sana huwa wanaziuza hizo shitcoin. Pamoja na kuwa ni crypto token ambazo hazina umuhimu wala matumizi yoyote, ila ni moja ya sehemu ambayo watu wengi wanapiga pesa, wanapiga hela kwenye crypto kwa kutumia maujuzi yao ya hizo shitcoin. Shitcoin zina sifa nyingi, ila sifa kubwa ya sana shitcoin sana kwenye hizi crypto token ni kuwa huwa zinapanda haraka sana na zinashuka haraka sana, yani ni kwa muda mfupi na kutengeneza pesa nyingi sana, lakini unaweza kupoteza nyingi kama tu utakuwa na elimu sahihi. Hilo ndio ujue. Shitcoin zinapanda sana, zinapanda haraka. Unaweza ukakaa tu ndani ya one day tu mzigo umepanda hata mara 10 ya mtaji wako, lakini kushuka na yenyewe ni sekunde tu. Kwa hiyo lazima ujue ni wakati gani wa kuingia na ni wakati gani wa kutoka. Kuhusu ununuzi wake shitcoin huwa haziwi listed kwenye masoko makubwa ya crypto, zinakuwa listed kwenye decentralized exchange kama PooCoin na nyingine zipo nyingi, ma PooCoin, ma Pumpkin nini, sijui Pumpkin Swap nini nini, madudu mengi, hizo decentralized exchange na nyingi. Kutoka hapo kwenye hizi exchange kubwa ni kwa sababu tu hazina malengo. Ni coin ambazo zinavuma labda kipindi fulani, labda imetengenezwa labda coin tuseme labda ya Yanga labda au ya Yanga na Simba. Imevuma kuna mechi ya Yanga na Simba ya coin, watu wengi watainunua, itapanda bei. Mechi ya Yanga na Simba ikiisha, stories zimeisha, watu wanaanza kuuza, inapotea. Ndio inavyokuwa, ndio zinavyokuwa shitcoin sasa.
Yaani vitu vinavuma muda mfupi vinapanda, alafu vikishapanda tu uga nauzwa nauzwa nauzwa, vinashuka, vinapotea. Basi watu wanatengeneza maokoto wakishauza pale. Shitcoin ingawa jina lake ni neno coin, ila shitcoin ni token tu, wala sio coin. Kwa hiyo zisikupe tabu, hilo jina tu. Aina hii ya token ndio zilipewa jina hilo. Yaani shitcoin sio kwamba eti ni coin, tulishasemaga kuhusu coin huko mwanzoni na token, lakini sasa hizo shitcoin sio kwamba ni coin, ni token kwa sababu zinaundwa kwenye blockchain fulani, blockchain fulani, blockchain fulani. Yes. Kwa hiyo zenyewe ni token, sio coin. Sema hilo shitcoin ni jina tu ambalo hizi coin zilipewa. Ila wengine wanasema ni scam token, yani hivyo. Lakini zina maokoto, yani ndio ujue tu zina faida. Unawezaje kupata maokoto kwenye shitcoin? Unaweza kupata maokoto kwenye shitcoin kama tu utaamua kufanya trading za shitcoin, kwa sababu zenyewe zina aina fulani hivi ya trading ambayo lazima ujifunze ili ujue jinsi ya kuzifanya, uzifanyie uchambuzi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kuwa hizi shitcoin ni crypto zilizotengenezwa bila kuwa na malengo ya muda mrefu. Ndio, zimetengenezwa bila kuwa na malengo ya muda mrefu. Lakini naomba nikukumbushe kwanza, subscribe channel yetu, subscribe channel yetu, share hii video ili kila mmoja ajifunze. Usisahau hilo. Tuendelee. Kwa lazima utambue kwamba shitcoin huwa hazina malengo ya muda mrefu na zinavuma kwa muda mfupi na kupotea kabisa kwenye soko. Muhimu ni kujua kwa wakati gani uingie sokoni na wakati gani utoke. Hilo ndo muhimu. Na kwenye shitcoin sheria ni moja tu. Ni kununua ikiwa bei chini na kuuze ikiwa bei ya juu. Shitcoin hakuna sijui kusell, sijui kama future tuna sell alafu kuna buy, kuna nini. Zenyewe ni ununue ubuy ikiwa ndogo, ikifika juu sell, ule faida yako. Ikishuka umekula hasara, ndio hivyo. Maokoto ni mengi sana kwenye shitcoin. Zapanda haraka sana. Unaweza kupata faida zaidi ya mara 10 ulichokiweka kwenye ndani ya dakika kadhaa tu. Faida za mali. Mtaji wako ukizidishwa mara 10 unafikiri ndani ya dakika kadhaa. Ni muhimu kujua pia, lazima uwe makini ili uwe na elimu ya kuzijua the shitcoin, na vile vile kujua wakati sahihi wa kuingia sokoni na kupata faida. Ni lazima upate elimu. Shitcoin inabaki kama sehemu moja ya kwenye crypto ambayo ina faida kubwa sana kwenye ulimwengu, ingawa sio salama sana kutrade shitcoin kama huna elimu sahihi kuhusu, kwa sababu ni hatari pia. Hilo nataka ukumbuke, ni hatari shitcoin. Hatari sana. Hatari sana bila kalili, lakini zina hela. Okay. Shitcoin hazipatikani kwenye exchange, nimeshasema hazipatikani kwenye exchange, zinapatikana kwenye decentralized hizi exchange. Unaweza ukazipata ukatrade vizuri kupata maokoto. Sifa nyingine ya shitcoin huwa zikipanda zinapanda sana, zikishuka zinashuka sana. Yaani ndio style yake. Ukipata faida ukumbuke kuna mtu kapata hasara. Hiyo ndo kanuni ya kutrade shitcoin. Lazima uwe mbunifu na uwe faster kuliko wenzako. Lazima utapata faida kubwa. Hilo ni muhimu, uwe faster, uwe mbunifu na haraka kuliko watu. Huo ndo ushindi kwenye kutrade shitcoin. Ila ni ushindi wa kutrade trade zote ila shitcoin, kwa sababu mnajikuta kwenye trading ya coin fulani mpo wachache. Kwa hiyo lazima utrade kwa akili. Ushauri, usijaribu kutrade shitcoin kama huna elimu kuzihusu, vile vile kama wewe sio risk taker, na muhimu zaidi usiweke hela ambayo huwezi kuhimili kuipoteza, kwa sababu soko la shitcoin ni soko lenye riski sana, lakini lina hela pia, lina hela sana. Na kama unaanza kujua ulimwengu wa cryptocurrencies, kushauri kabisa kutrade shitcoin, wekeza kwenye kujifunza cryptocurrencies kwa ujumla wake, acha mambo ya shitcoin, usitrade shitcoin kama ndio unaanza cryptocurrencies. Kama ni mzoefu, anza kujifunza mfumo wa shitcoin, kapambane nayo, maana unakuwa unajua trading vizuri inavyoenda, ila kama unaanza usitrade kabisa. Nashukuru kwa kuwa nami leo, natumaini umefurahi sana darasa dogo hili. Kama unaanza kutufuatilia leo, usisahau kuanza kusikiliza mwendelezo wa madarasa yetu ya Crypto Easy Learning. Ipo episode 1 mpaka episode ya 6 mpaka sasa hivi ninapoweka hii nyingine. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment, kulike. Hivyo. Na vile vile usisahau kujoin kwenye magrupu yetu na social media zetu zote. Zipo, link zipo kwenye description. Lengo si kushindana, Lengo ni kushinda umaskini. Asanteni sana. Nimefurahi sana kuwa na nyinyi leo. Asante kila mmoja. Natumaini kila mmoja amefurahia darasa letu. Bye.